Wape maneno kwamba kuna baraka katika kufanyaje kutoa kuliko kufanyaje kuliko kupokea. Inaweza ikafikia kipindi ukawa labda unatoa vitu fulani labda kwa watu unasaidia, inatoka ndani, uko huru kabisa unatoa, inatoka ndani. Lakini kwa sababu binadamu wengi tuna asili ya selfish, asili ya binafsi, tunajikuta kwamba tunataka kudemand zaidi, tunahitaji zaidi tu kupokea, si tunataka kupokea, kupokea, kupokea tena. Wewe ukiwa unafanya huyo mtu awe anapokea tu kutoka kwako, anapokea tu kutoka kwako, na uwezo wa kufanya kazi anao, inamaanisha huyu mtu haumtengenezi kujitegemea, haumtengenezi yeye kumtegemea Mungu, haumtengenezi yeye kumtegemea Mungu, ila yeye atakuwa anakutegemea wewe, kwa sababu Biblia inatuambia tusizitegemee akili zetu wenyewe, ila tumtegemee nani? Yeye aliye Mungu. Kwa wewe unapotaka kwamba watu waweze kukutegemea kwa kila kitu, kwamba mimi ndio, mimi ndio, si sawa, lakini itakuwa sawa endapo tu Roho Mtakatifu amekuelekeza jambo gani inabidi ufanye kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema pia asiyefanya kazi na asile. Hawa watu lazima tuweze kuwafundisha namna nzuri ambayo inaweza ikawatoa pale walipo, wao pia waweze kumglorify Mungu, waweze kufanya kazi, mwisho wa siku wawe na kitu pia cha kuwapatia wahitaji wengine, ili sasa maisha yaweze ku make sense, ili Mungu wetu azidi kutukuka, Mungu na ukuu wake uzidi kuwa mkubwa mkubwa kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe.